Ndoa ni majala. Hakuna mtu anapenda kuwa na image mbaya kwenye jamii. Hakuna. Hayupo. Mwenye akili zake timamu anayetaka mimi picha yangu ya nje ionekane hivi, ndani kwa hivi, hakuna. Kwa kinachotokea ni kwamba riski inapokuwa imekwisha, usiforce. Kama tunavyoona mapenzi yakiwa yamekwisha, ni yamekwisha. Ikiwa yamekwisha, huwezi kuyaleta tena yakaja yakawa moto moto hata siku moja. Kwa hiyo kwenye swala la maisha ya mapenzi ni riski, Mungu anapanga. Huenda na yeye pia watu wanaowapata labda wanamuumiza ni kwa sababu tu labda huyo Shilole haongei, kwamba huyu kanifanya hivi, na anakuwa mtoto mzuri zaidi anapokuwa amekuwa kimya, anaamua kuachana na mtu, kila mmoja ana maisha yake. Kwa hiyo when it come kwenye ndoa huwezi kumuelezea mtu kwa sababu yeye ndo anayoishi maisha kwenye ndoa ile. Sijui umenielewa? Kwa kumzungumzia kwamba Aisha anakaa